Swala la tunaendelea liwe ni mwanzo na mwisho, ukome tena, koma. Sitaki mwezi, sitaki wiki. Miaka 5 uliyoishi kwenye ndoa na mwanangu inatosha, Monica, yaani inatosha. Kilichobaki hapa kwa sasa hivi nakuambia, jiandae, jiandae kukicheza kigoma cha Uruguay. Sina muda wa kupoteza.
Maji.
Hivi unajisikia ufahari gani wewe? Pumbavu mkubwa wewe.
Muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha
Wewe una umuhimu gani wa kuniletea maji mimi? Nilitamani haya maji niletewe na kijukuu changu. Miaka 5 huna mimba ya kuingia wala ya kutoka, eh? Una faida gani kwangu wewe? Una faida gani nakuuliza mbwa wewe? Nimefanya shughuli kubwa ya nini wewe? Nilifanya shughuli kubwa kumfurahisha mwanangu ili kesho na kesho kutwa nipate vijukuu ndani, lakini umebweteka, umenenepeana, huna hata faida yoyote. Hivi umemloga mwanangu? Maana simsikia akasema chochote kuhusu wewe. Ingekuwa ni mwanaume mwingine saizi angesha kuacha.
Nisamee mama, mimi sijapenda kuwa hivi mama, natamani kuwa na mtoto.
Nikusamee nini? Kelele! Kuna haja gani ya kukung'ang'ania wewe ambaye huna msaada, huna faida? Sasa nakupa mwezi huu mmoja, nahitaji kuona matunda humu ndani. Uteme mate nisikie kwamba unaniambia mama, nasikia kichefuchefu, unakula udongo, unakula maembe, na sio kunenepeana humu ndani. Nyumba kubwa hii unaishi peke yako kama mwanga, na hata wao wachawi wenyewe pia wanakuwaga na vyama vyao. Hivi unanielewa wewe Monica? Unanielewa? Shetani mmoja wewe. Shughuli kubwa niliyoifanya ile haina faida.
Nisamee mama, natamani mimi pia kuwa na mtoto.
Sipendi kukuona unaishi humu ndani bila hata faida yoyote. Aya, toka hapa mbwa mkubwa wewe.
nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo
Muone vile. Na nina wasiwasi wewe kwenu wewe umerisishwa uchawi wewe. Haiwezekani mtoto mdogo akakosa kuzaa. Na huyu mwanangu kama karogwe, ina maana yeye haoni. Unakaa na mwanamke miaka 5 hana ujauzito, hana mtoto, bado tu unamlea anazidi kunenepeana humu ndani. Nasema labda kama mimi sio mama yake, anatoka humu ndani mbwa huyu.
Dede. Yo. Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. Waweza kuona buruda mwanzoni, mbele ukazima paa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. No, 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 no. No, no time. No time. No, no muda, muda, muda. No, no time. No, no, no time. Ah, muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa, umenikosesha.
Wangu Monica, mke wangu, mgeni ndo huyo kashafika, naomba uniokoe, nadhalilika mwenzio.
Aida ni mume wangu. Kweli nakupenda sana, lakini kwa kitu unachotaka nifanye siwezi, mume wangu.
Ujue haudhaliliki peke yako, mimi mwenyewe nadhalilika. Kwa hiyo mimi nimekaa kama mwanaume Nimejaribu kuangalia ni njia gani naweza nikaitumia ili kuepukana na migogoro hii. Kwa hiyo hii ni moja yake ambayo inaweza kutusaidia sisi kuondokana na migogoro.
Mume wangu Aidan, siwezi kufanya hicho kitu, utanisamehe.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa.
We Juliet, nimekupa kazi mwanangu, umchunguze wifi yako ingalau tujue kama anatumia uzazi wa mpango.
Abe mama.
Mwanangu, mwaka wa ngapi huu? Toka tumecheza harusi mwaka wa 5, hakuna dalili yoyote ya ujauzito. Ataishi pale peke yake miaka yote hiyo? Yule ni binti mwenzio, ujue kama anatumia hata uzazi wa mpango, lakini unipi majibu mwanangu.
Lakini mama, hiyo si mipango ya Mungu.
Unasemaje? Mipango ya Mungu? Haya, hapo Mungu anaingilia wapi sasa? Binti mdogo kama yule ashindwe kubeba ujauzito, msingizie Mungu? Mimi nina wasiwasi na yule mtoto wa kike yule, kapelekwa pale na mama yake kwa lengo la kuchuma mali tu apeleke kwao na sio kitu kingine. Sasa mimi nakutuma hapa uende kwa kakaako ukamuite. Siwezi kulifumbia macho hili jambo. Natamani kuitwa bibi mimi. Natamani kuitwa bibi kabla hata sijafa. Wananichelewesha tu mimi. Haya, nitakuja kucheka na wajukuu zangu nikiwa nishazeeka. Nampigia simu Aidan, hanipokelei simu zangu kabisa. Naona anaiangalia alafu anaitupa kule jinsi alivyotawaliwa. Sasa mimi nitabaki kuwa mama yake. Nenda kwake umwambie mama yako anakupigia simu hupokei, anakuita. Sijui unanielewa wewe?
Sawa, nitaenda.
Na usichelewe jikoni mboga zile, kwa sababu wewe naye umekuwa kiruka njia, huna muda wa kupika kabisa. Mimi nina safari zangu. Kamuite Aidan nizungumze naye, mimi nikadai madeni yangu.
Kwa niende sasa hivi?
Sasa hivi mimi sina muda wa kupoteza, nataka nikadai madeni yangu. Aje hapa nizungumze naye mimi nipate kuondoka.
Haya, sawa.
Naenda kuipoa hiyo mboga.
Maisha magumu bila ya pesa nadhalilika, kama vikatuni mbele za watu waloridhika.
Ndugu yangu, jisikie amani sana.
Ndio bro. Ah, say bro, asante sana.
Ya, hapa ndo nyumbani kwangu, na ukisikia Mr. Aidan nyumbani kwake ni wapi, hapo ushafika. Ya, kwa hiyo maisha mengine yaendelee. Na huyu unayemwona hapa, huyu ni mke wetu. Maana nikisema ni mke wangu tena nakuwa nakosea, au sio? Kwa sababu mke wangu
No.
anaitwa Matutu. Huyu ni kaka binamu, ni mtoto wa mjomba wangu. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa nyumbani, kwa sababu kuna mambo anafuatilia fuatilia kielimu. Nafikiri akishakaa sawa, muda ukifika ataondoka. Mdogo wangu, usiogope.
Ndio. Ah, hii ishafika, tunajua uchungu wa safari na nini, lakini uko sawa kabisa.
Kabisa. Huyu ni shemeji yako, anaitwa Monica. Huyu nilimuoa kipindi kile wewe uko kwenye mambo ya masomo masomo huko.
Kipindi niko chuo. Ah, yeah, hapo silikuwa ile sema wewe ni huko kukosa ile pilau.
Lakini unajua tena mambo ya ndoa. Wewe acha tu. Alafu mimi niliangalia nisingeweza kumsubiri kwa sababu ili jambo si unajua likishafika muda wake hakuna kuchelewesha.
Ya, ni kweli.
Ya, kwa hiyo kipindi kile uliposikia naoa, mwanamke mwenyewe ndo huyu hapa.
Ndio. Nashukuru kumfahamu.
Wow.
Nakubali bro.
Kwa hiyo anaitwa Monica.
Nashukuru kumfahamu sana.
Ya, mke wetu kabisa.
Nashukuru kumfahamu.
Kwa hiyo wote kwa pamoja tujisikie amani.
Yaani nimefurahi sana, mmenipokea zaidi ya nilivyotegemea.
Kwa hiyo basi amani itawale.
Karibu sana shemeji, jisikie huko nyumbani.
Asante shemeji yangu, yaani nimefurahi sana, mmenipokea zaidi ya nilivyotegemea.
Kwa hiyo sasa mume wangu, ngoja mimi nikaweke mambo sawa, alafu narudi.
Arudi. Haina shida. Ukishakuwa tayari utaniambia. Haya, asante. Elewe. Haya.
Hongera bwana bro.
Vitu vyangu hivyo mdogo wangu.
Yaani mimi nikiwa mkubwa nikaja kuwa kama wewe.
Yaani mdogo wangu hapa mambo ya mjini kama unavyojua.
Ila bwana mjomba wako analalamika sana.
Okay.
Umpigii simu, nikamwambia bwana mimi naenda huko. Ah bwana ukifika bwana mwambie bwana nipigie simu bwana nini. Ah yule sio mtu kulalamika.
Mambo mengi sana mjini hapa.
Na utu uzima tena sasa hivi. Kwa hiyo
Mume wangu, mimi niko tayari.
Naam. Uko tayari? Basi sawa. Sasa mdogo wangu, naomba nipatie kidogo muda kidogo niongee na shemeji yako.
ndio bro. Ai nimefika ndugu yangu.
Mimi sio bachelor tena. Haya sawa.
Shemeji, samahani nakuibia ndugu yako mara moja.
Naam shemeji. Ah, haina shida shemeji, usijali.
Usijali bwana. Haya sasa. Nisikia amani.
Asante sana bro, nimefurahi sana kwa kweli jamani.
Haya poa. Usijali, usijali, usijali.
Ah, ndugu yangu ni mkarimu sana.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. Waweza kuona buruda mwanzoni, mbele ukazima.
Za saizi.
Salama, karibu.
Asante. Kaka Aidan yuko wapi?
Aidan ametoka na mke wake, maana waliniaga hapa kwamba wanatoka tu kidogo, hivyo watu wachelewa kurudi. Sasa nadhani sijui ingekuwa vizuri kama ungewasubiri.
Amna, mimi wala hata sikai. Ila akija mwambie mama anamuita, maana anampigia simu hapokei.
Ah, hizo zimefika, lakini mi nadhani vyema kama ungewasubiri kwa sababu nahisi hawajaenda mbali.
Hapana, mimi sikai, na haraka.
Basi hizo zimefika. Wewe ni nani yake?
Mimi mdogo wake naitwa Juliet.
Okay, kwa hiyo akija nimwambie Juliet alikuja kukuulizia mama anakuita, si ndio?
Eh.
Basi sawa Juliet.
Aya, nashukuru.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. Waweza kuona buruda mwanzoni.
Aida ni mume wangu, hicho kitu unachokitaka hakitowezekana, na kama umenichoka naomba nirudishe kwetu.
Unajua mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Wewe mwenyewe unajua namna ninavyodhalilika hapa mtaani. Unajua namna ninavyonyoshewa vidole. Kila nikipita sehemu mimi nanyoshewa vidole. Haya yote mimi nayokuambia sio kwamba mimi mwenyewe napenda, ila napenda unifichie tu aibu yangu. Mimi nimechoka kudhalilika ujue. Naomba unisaidie. Kwa sababu nafikiri yani kama wewe usiponitunzia siri zangu, nani anaweza kunitunzia siri? Au unahisi mimi sikupendi?
Mume wangu, wakati tunafunga ndoa tumeapa kiapo, siwezi nikafanya zina kwa mwanaume yoyote nje zaidi yako wewe. Haya masuala ya kupata mtoto, Mwenyezi Mungu atakapoamua atatupatia, tusikate tamaa. Ila kwa hicho kitu mume wangu hakiwezekani, sitoweza.
Hayo yote mimi najua. Yaani sio kwamba nimesahau. Najua na natambua kabisa kwamba uliapa hivyo. Lakini siku hizi watu wanaapa tu. Yaani kile kiapo ukumbuke kuna kiapo halafu kuna mimi.
Sasa hivi wewe hauishi na kile kiapo ujue. Wewe unaishi na mimi. Kwa hiyo achana na habari zile, mimi nazitambua. Naomba unistiri japo aibu yangu iniondoke tu. Afu maisha mengine yanaendelea. Mbona kitu chepesi tu hicho?
Aida ni mume wangu, hicho kitu hakitowezekana, na ukiendelea kunisumbua nacho nitaenda kumpa taarifa mama.
Sasa kwa mama anaenda kufanyaje tena hayo? Yaani mambo yetu sisi ya ndani unapeleka kwa mama ili iweje tena? Anyway, basi sawa. Kama wewe uko tayari mimi nidhalilike, haina haja ya haya mambo kwenda kwa mama. Sawa?
Sawa,
Endelee na maisha.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya.
Vipi mke wangu? Mbona kama vile umestuka?
Aida ni mume wangu, hivi unanipenda kweli?
Mimi nafikiri hata wewe unajua kama nakupenda.
Unipendi Aida ni mume wangu, na ungekuwa unanipenda usingeniforce hichi kitu tukakifanya.
What goes around comes around. Kwa kawaida kitu ambacho unakifanya huwa kina tabia ya kukurejea baada ya siku. Kuna muda natamani wajue maumivu nayopitia. Moyo wangu unawaka moto kila kukicha. Yaani inafikia wakati mwingine na kufuru mpaka na kuona wewe sio mwanamke sahihi kwangu. Kwa sababu siku zote wapendanao wanaelewana. Kwa nini tunagombana kila siku kwa ajili ya jambo moja? Kwa nini unapenda kuangalia hasara atakazozipata mtu baada ya wewe kuwa umefanya jambo fulani? Kwa nini usijitangulize wewe kwanza? Nisikilize Monica, mke wangu. Akili ya mwanadamu ina asili ya kufika mwisho katika kutafakari vitu, na naona unakonipeleka mwisho wa ukomo wa akili yangu kufikiria, inawezekana tusije tukapata kitu, inawezekana tukapata kitu ambacho sio bora. Kwani kinachokufanya wewe hasa ulione hili jambo ni gumu ni kipi? Yaani mzizi wa ugumu wewe kuliona hili jambo unaanzia wapi? Kwa sababu mimi naona kama vile hata sijui nikuelekezeje yani. Yaani wewe ugumu uko wapi yani?
Mume wangu Aidan, kwanza unanikosea. Cha pili unataka shemeji anioneje, anichukulieje? Naanzaanzaje mimi kutoka hapa mpaka chumbani kwa shemeji? Yaani naanzaanzaje? Unataka shemeji anifikirieje mume wangu? Unataka nione mwanamke wa design gani? Unataka jamii nayo nioneje? Vaa basi viatu vyangu. Shemeji halijui hili jambo. Mimi ndo natakiwa nitoke nimfuate shemeji. Unataka nionekeneje mume wangu? Atanichukulia mimi ni wanawake wanaojiuza barabarani. Atanishusha thamani yangu. Mume wangu Aidan, hicho kitu hakitowezekana. Bora ukazaa nje kuliko mimi nikazaa na ndugu yako. Kumbuka yule ni ndugu yako. Sitoweza mume wangu. Shemeji yangu atanifikiriaje? Alafu huyo alokushauri kakupotosha, kaa ulitafakari.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe.
Mama Aidan, shikamoo.
Marahaba, umeshindaje?
Salama.
Aidan, kwa nini hutaki kutembea na muda wewe? Muda ni mali mwanangu, na kuto kujali muda ndio maana hata wewe kwenye ndoa yako unashindwa kupata watoto kwa wakati.
Sasa mama, hili swala la mtoto na muda vinaingiliana ingilianaje yani kwa mfano?
Wewe uone kama vinaingiliana, si ndio? Nimekupigia simu lakini mwanangu ukaipuuza, hukutaka hata kupokea. Nimemtuma mdogo wako, nimekusubiri hapa takribani lisaa zima. Jinsi gani unavyoonekana kiburi na inaonekana jinsi gani ulivyopewa limbwata wewe na mkeo. Haya, tuachane na mambo yote. Hivi huyu mkeo kwa nini anakutawala wewe? Kwa nini anakupanda kichwani?
Tawala vipi?
Wewe ulioni mwaka wangapi katika ndoa yenu? Hakuna dalili ya kuitwa baba. Unataka uje umlee mtoto wako ukiwa umezeeka?
Mama, unaanza kunikosea heshima. Mimi mwanao, lakini unanikosea heshima. Kwa sababu ujue mapenzi hayaingiliwi. Na mimi mke wangu nampenda. Na matatizo ya mimi na mke wangu yapo dunia nzima, sio kwetu tu pale nyumbani. Kwani hujawahi kuona watu wengine ambao hawana mtoto na wanakaa kwa amani?
Sasa hizi wifi.
Salama kwema.
Kwema, nilikuja sikuwakuta, mlienda wapi?
Tulitoka mara moja na kakako, kuna sehemu tulikuwa tumeenda.
Ah. Kuna kijana nilimkuta, nilimwachia ujumbe wangu.
Ya, tumeupata na mmepishana muda si mrefu na kakako. Anaingia naye anatoka. Ila ujumbe tuliupata.
Ah. Ila wifi, nikuulize kitu.
Uliza wifi yangu.
Kwani yule kijana ni nani?
Vipi? Yule ni mgeni wa kaka yako. Kwani vipi?
Sio mpango wa mke wangu wala wa mimi. Mungu akipenda atatupa.
Sitaki kusikia hilo neno. Wewe umemkosea nini Mungu wewe mpaka ashindwe kukupa watoto? Kuna dhambi gani kubwa ulioifanya wewe Aidan na mkeo mpaka Mungu akupe hukumu yote hiyo ya kukunyima watoto? Wewe ni kama hapo unamsingizia Mungu. Kama ni mama yako Aidan, nataka yule mwanamke umwache.
Hiyo haiwezekani hiyo. Hilo jambo haliwezekani. Mimi siwezi kumwacha mke wangu. Mimi ndo najua napata nini kwake na ndo najua mimi nimepanga nini na yeye. Au masuala ya watoto ni Mwenyezi Mungu atafanya. Sipofanya mimi niko tayari kwa chochote.
Nasema utamwacha.
Siwezi kumwacha. Ila nachokuomba ujue kwamba mahusiano huwa hayaingiliwi.
Ishia hapo hapo. Mtoto kwa wazazi hakui. Yaani wewe utakuja kujitawala kama mimi nimekufa, lakini angali kuwa niko hai, nitakusimamia mpaka mwisho wa maisha yangu.
Sawa, lakini sio kuingilia kazi ya Mwenyezi Mungu sasa.
Sasa nakwambia hivi, si hutaki kunisikiliza. Yule mwanamke umemchagua mwenyewe, nimekufanyia shughuli mimi, mahari nilitoa mimi, yule utamwacha.
Yaani mama, ningejua tangu asubuhi unanitafuta mambo yenyewe ndo haya, hata nisingekuja kusikiliza. Ila sawa, mke wangu nitampenda leo mpaka milele na simwachi na naondoka. Naona ushanichanganya.
We Aidan, Aidan, we mtoto usharogwa wewe. Hebu nimsubiri.
Hamna kitu wifi, nitaka tu kujua.
Ya kweli hayo, maana sio kwa kuniuliza huko.
Hamna.
Sawa wifi, ni mgeni wa kaka yako yule.
Haya basi mimi nikuache maana hata sikai sana.
Sawa wifi, karibu. Kakako akija nitamwambia kwamba umefika tena.
Haya, asante.
Salimie mama.
Haya, kwa heri.
Poa wifi, nisalimie mama.
Haya.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu cha.
Kumbe ulirudi tena?
Nimerudi, nishaona na wifi tayari.
Ah, okay, ila niliwapa maagizo yako.
Ameniambia.
Ah, basi sawa.
Samahani. Unaweza ukanisaidia simu yako mara moja, kuna mtu nataka nimcheki.
Ah, okay, haina shida. Ya nitoe password. Yeah.
Mtu mwenyewe apokei.
Ah, Sasa akipiga nimwambie nani alikuwa anakutafuta?
Mwambie Juliet alikuwa anakutafuta, kwa hiyo nicheki katika simu yangu.
Okay, sawa.
Haya, bye.
Haya, poa.
Siri ya mapenzi siri, siri siiwezi siri, ngoja niitoe siri, ili nisibaki na siri. Ujinga afanye mtoto tu, hata mtu mzima majarashika. Kumpenda kote, kumlamba kote, kumbe na deti na mtu malaya. Oh, alizani ananikomoa, kumbe yeye ndo anajikomoa. Mimi nilijua kwenye yangu ndoa isingeenjoy nikiwa na yeye. Siku zote kwa binadamu imeandikwa kuvumilia shida. Kweli tatizo mwanzo, aliigiza kijiti, kumbe cha mwiba kanichoma, kanichoma, oh, kanichoma.
Aida ni mume wangu.
Niambie.
Mbona kama hauko sawa? Na tangia umerudi huko kwa mama sijui hata umeongea nini. Hauko sawa kabisa.
Unajua mke wangu, wewe mwenyewe unachangia. Unajua kabisa kwamba ni jambo gani ambalo limekuwa likinisumbua mimi. Kwa hiyo unajua kuna muda nikikaa mwenyewe naona kama vile yale madhaifu yangu ambayo nimekuwa nikikuomba unifichie, dunia inaenda kuyajua. Kwa hiyo kuna muda nawaza, yani mpaka unajua kuna muda nawaza vitu vingi sana kuhusu hili jambo. Itakuwaje kama hili jambo ukilikataa na umeshalikataa? Maana yake mimi niendelee kudhalilika. Lakini nikikutazama mimi moyo wangu kuna muda kabisa unaniambia siwezi kuvumilia hichi kitu. Kwa hiyo kama unahitaji kuniona mimi nikiwa na furaha, itabidi uwe tayari katika hali na mali, msaada wako uweze kuhusika juu ya jambo langu ambalo nimekuwa nikikueleza kila siku.
Aida ni mume wangu. Ina maana tumekosa njia nyingine sahihi tofauti na hiyo?
Monica, mke wangu, wewe unafikiri utaniambia nini ambacho mimi sikijui? Hivi umeshawahi kumwona mtu anaruhusu fisi kukaa katikati ya zizi la mbuzi wake? Kwani wewe wasiwasi wako hasa ni nini?
Mume wangu Aidan, nakupenda sana, ila kwa hicho kitu sitoweza kufanya. Unataka jamii nioneje mimi mume wangu? Au unataka kesho na kesho kutwa nije kumwambia nini mwanangu?
Kuna muda mwingine akili hata mimi inaniambia kama napuuza, lakini hakuna namna ambayo mimi naweza kanipa furaha nje ya hichi ambacho nakifanya juu yako. Mimi mwenyewe nakupenda sana, lakini hakuna namna. Sasa nitafanyaje? Yaani naona kama dunia imenikalia kooni. Naomba unisaidie katika hili.
Nilishasema siwezi na sitoweza, utanisamehe kwa hilo.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anipanga na kupangua ni yeye Jalali, yeye ndo mgawa riziki na tonge, sitochoka kusubiri na kumaila japo.
Monica, mbona kiguu na njia kila siku huturii nyumbani kwako eh? Kwani una tatizo gani?
Mama, sio kwamba napenda kila siku kuwa nakuja huku, ila ni changamoto tu ninazopitia nyumbani
Changamoto gani?
za kutokushika ujauzito. Mama, napitia changamoto kubwa sana kwa mamangu mkwe.
Monica, mwanangu kipenzi, ina maana Hilo jakamoyo umekaa nalo muda wote, linakutukuta tu moyoni. Kwa nini usiseme mapema? Hivi huyo mamako mkwe ana akili timamu?
Mama ananitolea maneno makali sana, ananisemanga maneno makali, nashindwa hata kula mama.
Unasemaje?
Nashindwa hata kula mama. Aniambia kwa mwanae nimepata mali na kujaza choo. Masemango makali mama, nimechoka.
Au labda alishawahi kuugua kichaa? Ni mali gani wewe ambazo umezifuata kule eh? Mimi nimekuozesha mwanangu kwa sababu ya heshima yangu mimi. Mabinti wengi sana wanazalia nyumbani, wanatangatanga kiguu na njia, hawalali. Unamkuta binti mzuri, ukiuliza utaambiwa ana watoto wawili kazalia nyumbani. Yule katoroka kwa wazazi wake, ameenda kuishi na mwanamume. Hicho sikukitaka mama, na ndio maana nikaamua kukuozesha. Huyo mtoto wake ana mali gani?
Umesikia mwanangu? Usiniite kama unanifokea, mwenzio nimelala. Utakuja kuniua na pressure bure mama. Ah, wapi
Nimetoka kwa kaka mara moja, kuna kitu nimeenda kuzungumza naye wifi.
Juliet? Haya, imeanza lini hiyo?
Amna, ni vitu tu vya kawaida mama. Lakini mama, kuna kitu nataka nikuombe.
Kitu gani?
Nilikuwa naomba siku mbili hizi niende nikalale kwa kaka.
Juliet. Haya, imeanza lini hiyo? Kuna mgonjwa kule?
Hapana mama, kwani yule si kaka yangu?
Sawa, ni kakako, kwani hamuonani? Sasa mimi nasema hakuna kwenda kulala. Kazi za hapa ndani mwanangu, hata uambiwe wewe hufanyi. Wewe viguu kuswamba tu, ukiingia umetoka, ukiingia umetoka. Sasa hizi unanijia na lingine jipya hapa, huendi kokote. Mimi nina wasiwasi na wewe. Wewe kuna mipango nayo ipanga na wifi yako.
Hapana mama bwana, hamna kitu. Lakini mama, kwani kule si kwa kakaangu?
Sawa kwa kaka yako, lakini unaenda kufanya nini? Hakuna mgonjwa, hakuna shughuli, unaenda kufanya nini? Ukimhitaji kakako si unamuona kwa wakati mpaka ukalale?
Mimi hata tu nikakae na wifi siku mbili hizi nitarudi.
Kumbe naye mwanangu umekuwa msaliti eh? Mimi najipambania kupigana vita kuhusu wifi yako tumtoe pale ndani, kumbe wewe ndio kizabizabi na unayemweka pale ndani. Huyo wifi yako wewe sasa hivi amekuwa mwema gani kwako wewe eh? Mpaka uende ukalale kwake. Usiniharibie mipango yangu, usiniharibie Juliet, usiniharibie. Mimi pale nataka nimng'oe. Sasa wewe nenda kajishaue kule, mwanze kupanga mipango yako na mbinu zako, ili mimi mipango yangu ifeli. Sifeli mimi, atatoka pale na umbea uwache, shakuona kabisa. Hebu ninyanyukie hapa. Wewe ndio unanifelisha mipango yangu mimi. Wewe unamuona mwema sana huyo wifi yako. Wewe mtoto kivuruge wewe.
Laiti ungejua wangapi wananiomba namba. Nasema pana sababu yako. Ya laiti ungejua wangapi wananitongoza.
Ana mali gani? Ameshajua feedback ya maisha yako.
Huyo mama atakuwa kavurugwa. Wewe labda ungemjibu kimoyo kwamba usimdharau usiomjua. Kwanza hapo kwa mtoto wake anasubiri kitu gani? Sikia nikwambie mwanangu, tena naomba unisikilize kwa makini. Sijakufukuza, sawa? Sijakufukuza hapa nyumbani. Na kingine, mimi nahitaji uishi kwenye ndoa yako, udumu miaka 100. Mjinga mpe cheo, asikunyanyase. Ukisikia una njaa, piga simu moja tu na kutumia pesa, nenda kanunue chochote ule, ingia ndani upumzike. Mheshimu mume wako, hata yeye sijakwambia umdharau, si unanielewa? Akiongea msikilize. Ukiona sikio la upande huu limejaa, mbadilishie na la huku. Halafu zuri liache libaki, baya liache lipitilize. Au wamama hawa wananongwa, kaona kama amezaa dhahabu. Mimi ninachokushauri tu, nahitaji heshima ndani ya ndoa yako basi. Kwani mumeo anasemaje?
Mama, mume wangu ana shida kabisa. Nampenda, ananipenda sana, ila kikwazo ni mama mkwe. Mama, manyanyaso mengi mama, nashindwa kuvumilia, naumia mwanao mama.
Kama mumeo hana usemi na mnapendana, hicho ndo kitu cha kuzingatia. Huyo mamako mkwe mheshimu kama mama yako mkwe na si vinginevyo, sawa? Naomba uzingatie ninachokwambia. Akiona humjibu, akiona umdharau, akiona umfanyii kitu chochote cha utofauti, yeye mwenyewe atajiuliza maswali yanayokosa majibu. Ila chonde, sitaki nisikie eti umelala na njaa. Sitaki nisikie eti unawaza, unaumia, unateseka. Mama yako bado sijafa. Halafu kumbuka wewe ndio mboni yangu, sawa?
Ndiyo mama, nimekuelewa. Asante sana kwa ushauri wako.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule.
Sasa mdogo wangu,
Ndio bro.
nafikiri kuna jambo inabidi tuliweke sawa. Jisikie amani kwanza, kwa kuwa tumekaa wote hapa nyumbani kwa muda kadhaa, lakini pia mimi nahisi tumeishi kwa amani.
Na kabisa bro. Kabisa.
Sasa naomba nikwambie kitu kimoja kwamba nina kijisafari kidogo, kiweza kikanigharimu kama siku mbili tatu hivi. Jambo la kwanza ni la wewe kubaki hapa nyumbani
Ndio.
kama sehemu yangu mimi kutokuwepo.
Ah, sijaelewa bado.
Maana yangu ni kwamba nimepata kijisafari cha siku mbili tatu hivi. Kwa hiyo unajua mji ukiwa hauna baba,
Yaani bro ushanitia unyonge kiukweli.
kwa nini tena?
Ah, yaani hizi mimi ruti zako hii nilikuwa naona kabisa hapa huyu jamaa muda wote anaweza akang'oka. Sasa kwa mimi nilikuwa najua safari tunaenda wote bwana. At least na mimi niende kanyoshe miguu kaa nyumbani muda wote rafiki yangu inachosha kinoma bro ujue.
Kwa bahati mbaya safari zetu hizi zinakuwa na milolongo mingi sana. Ya, lakini pia ukiangalia hapa nyumbani nyumba kubwa kama hii, shemeji yako mwenyewe tu kubaki nakuwa ni kama jao yani. Yaani mpaka najihisi yuko gerezani sasa. Kwa hiyo ni bora tu wewe ukabaki na shemeji yako. Mimi nafikiri sio muda nitarudi, tutakuwa pamoja. Kwa hiyo kama utakuwa unataka kusafiri, subiri nirudi, mimi na wewe tusafiri kama familia.
Ndio.
Hiyo inawezekana.
Mimi hapa kwenye shemeji.
Pamoja. Nakubali.
Basi sawa brother, mimi nadhani kikubwa ni kuhusiana na lile swala langu la kazi ambalo nilikwambia.
Okay.
Kitokea umekutana na mabosi wenzio bwana, watu wakubwa mimi, basi usilisahau jambo langu brother. Kukaa nyumbani hivi siku zote sometime inachosha eh?
Kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
Hilo liko mbele kama tai.
Kukutana na washikaji zako kwa sababu kuelekeza kuhusu michongo yangu ya kazi.
Haina noma kabisa. Hata usikonde.
Mimi ni hilo tu.
Liko mbele kama tai. Imeisha hiyo. Sasa mke wangu, naomba tutete kidogo.
Sawa mume wangu.
Ah, sawa. Jisikia amani ndugu yangu.
Haina shida.
Poa poa.
Cheki walivyopendezana.
Mke wangu, muda wangu wa kuondoka nafikiri umeona kama umefika. Sitegemei kama utaenda kinyume na vile ambavyo tulikubaliana, lakini lazima utambue kwamba mimi naondoka hapa nyumbani kwa sababu ya jambo letu, na sitegemei kama na wewe unaweza kuwa miongoni mwa wale ambao wanaenda kunidhalilisha. Nimekupa nafasi hii ili uweze kuniheshimisha. Mimi naondoka, lakini naumia sana, sio kama mimi napenda. Afu hayo mawazo ulionayo kama mimi nakuuza sio kweli. Mimi nataka jambo letu tu likishakamilika, mimi na wewe tunaendelea kama tulivyokuwa tunaendelea. Maanake tuepushe shari. Umenielewa mke wangu?
Nakutakia safari njema.
Sawa, asante.
Muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa, umenikosesha taswira ya usoni taa. Muda wewe, kwani wapi unakaa? No, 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 no. No, no time. No time. No, muda, muda, muda. No, no time.
Boni, haya ndio maamuzi yangu ya mwisho. Sikutaki tena.
Dalili ya mvua mawingu, haya yote nilijua, nilijua tu. Kushindana na dunia, dunia siwezi, najisumbua tu. Mapenzi statazi kumwona tu.
Sitaki kuamini kwa haya mambo ambayo unasema. Umesahau yote ambayo tulipotoka kule. Gift, nimefanya kila kitu, kila jambo ambalo unajua wewe, ili mradi tu kulilinda ili penzi letu. Nakupenda Gift. Wewe ndio mwanamke pekee ambaye ulifanya nilinde ili penzi langu. Nakiri kwamba nimekukosea ndio, lakini naomba msamaha yote ambayo yaliyotokea. Na hapo wallahi sitarudia tena makosa ambayo niliyotenda mwanzo. Naomba usiende na mbali na mimi tafadhali. Nakuomba Gift.
Hivyo vitu vyote havina maana kwangu wala havina umuhimu vyote kwangu. Najua kama chanzo ilikuwa ni wazazi wangu, lakini wewe ni mtu mzima, ungetumia akili zako timamu, ungefanya njia yoyote ile ili ukae na mimi. Ungeweza hata kunitorosha ili tuweze kukaa wote kwa pamoja, lakini uliyeyuka kama upepo na kunitoroka mimi. Ungeniachia hata barua, ningesema, ningejua tu mpenzi wangu kaniachia, afadhali. Lakini uliyeyuka ukapotea. Sikujua mimi kama ulikuwa hai au umekufa. Ndio maana sasa hivi na mahusiano yangu.
Najua Gift, lakini kosa langu liko wapi? Ha? Au mimi kosa langu kutafuta zile pesa ili kulinda penzi langu mimi na wewe? Kumbuka mama ulimwahidi nini? Au wewe nikamwambie yule mwanamke ambaye kuna mpenda ni mpokonya leo katika mikono yangu? Siwezi kumwambia hivyo. Unajua atajisikiaje bi mkubwa? Unajua ataumia kiasi gani katika moyo wake? Kaka, nakuomba Tafadhali, huyu mwanamke mimi nampenda sana, yupo ndani ya moyo wangu. Nimehangaika mchana usiku, jua linawakia kwa ajili yake tu. Naomba niachie malaika wangu, nipo dakika 5 tu nipate kuzungumza naye vizuri. Please brother, kama kuna kitu chochote ambacho mnaweza kukitumia juu yake, niambie, mimi nitakilipa. Ndio, nitalipa.
Bro, unaweza kununua kitu chochote kwenye hii dunia, lakini huwezi kununua upendo. Keep that on your mind.
Jefte. Jefte.
Asawa, akwenye nyuki wengi ndo kuna asali, ila mie yote sawa, nikakubali chukua bila tahadhari. Akanidanganya vibaya, nikadhani maji kumbe tindikali. Sasa naona mapenzi mabaya, cha ajabu wengine wanajivinjari. Kweli mapenzi vingi yanakatisha, nakumbuka muda kwake nilojitoa. Kuna mabaya yanafanya nanificha, naona dhahiri kwamba nanikomoa. Nikisema ugomvi ndo nimeanzisha, eti ninyamaze hata kama nanikosea. Kusudi nahodha jazi anazamisha, kisa nimezama na sina kuniokoa. Ona najitahidi mwagilia shamba, kidhani nitavuna ninachokipanda, kumbe lasha tofauti na mwenzangu anachowaza. Kweli ukimpata nikupenda mkapendana, mfungate nganganga, misijui wangu hajazaliwa ama alikuwepo na kashadaja. Hivi mi nitapendwa na nani? Na nani? Nitapendwa na nani? Na nani? Mi sijui nitapendwa na nani? Mapenzi na nani? Nitapendwa na nani? Mi na nani? Oh. Yani nijae mate na ndimu sio yangu, kwa nini?
Wewe mwanangu, vipi umekunywa chai?
Sijisikii kula.
Kwa nini?
Sitaki kunywa chai.
Kwa hiyo wewe huhisi njaa kabisa?
Sijisikii tu.
Kwa hiyo Juliet mwanangu, toka nilivyokukataza usiende kwa kaka yako ndio umenikasirikia?
Kwani mama, si nishakuelewa. Siendi huko kwa kaka.
Kinachokufanya wewe usile ni nini sasa? Hebu nisikilize binti yangu. Kama kosa ni kukukataza wewe usiende kwa kaka yako Aidan. Sasa nenda kanywe chai, ukimaliza jiandae uende kwa kaka yako.
Kweli mama? Basi ngoja nile nikanywe chai.
Haki ya Mungu mwanangu, napenda kudeka wewe. Alafu na mimi pia najiandaa hapa, natoka naenda kupokea mgeni.
Mgeni gani tena?
Utamuona tukirudi.
Haya, ngoja mimi niwahi nikachelewa bure.
Haya, sawa. Mungu, mtoto kazi kwa kweli. Kununa kote huko.
Kabla ya mambo yote kufanyika, bibi yangu alikuuliza na ukakiri kuwa kila kitu ulichokifanya kipo sahihi. Sasa mbona unaanza kuusumbua moyo wako kwa maswali ambayo majibu yake nayo mimi? Ongea na mimi.
Samahani mganga, yaani mimi nimekuja kukutafuta wewe ili ikiwezekana wewe na bibi yako mnipunguzie masharti, kwa sababu napitia kipindi kigumu sana katika maisha yangu. Sina amani na mke wangu, sina amani na mama mkwe, hata mama yangu mwenyewe mzazi sina amani naye.
Na laiti kama ningejua kipindi kile nakuja kwenu haya yote yangetokea, mimi nisingekuja mganga. Naomba unisaidie, niko tayari kurudisha kila kitu na gharama zote, ili mradi tu unisaidie mimi nirudi katika hali yangu ya kawaida. Nahisi kama niliukosea muda wa kuwasha nikakuta nazima. Saidie sana mganga.
Hilo haliwezekani. Hatuwezi kurudisha muda nyuma. Muda ni mali. Nipo ndani.
Mganga, nateseka lakini na maisha dunia imenielemea mganga.
Muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa, umenikosesha taswira ya usoni da. Muda wewe, kwani wapi unakaa? No, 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 no. No, no time. No time. No, no muda, muda, muda. No, no time. No, no, no time.
Mambo?
Safi Juliet, karibu.
Asante.
Nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia.
Naweza nikasema na bahati mbaya sana.
Kwa nini?
Kiukweli wengi wako tena hawapo, wametoka wote, niko peke yangu.
Wala hata usijali kuhusu hilo. Yaani hata wakiamua warudi kesho walale huko huko, mimi wakirudi watanikuta. Maana siku mbili hizi nipo hapa.
Basi sio mbaya, jisikie huko nyumbani.
Sawa, asante. Lakini siku ile hukunitajia jina lako, nikutambulisha mimi tu. Unaitwa nani?
Juliet bana, mimi naitwa Matutu.
Sorry, naweza nikakuuliza kitu?
Bila shaka.
Una mpenzi? Ay, mimi nipo ndani.
Najua unaniombea sirudi kilema, shimoni sije kudema. Dunia ina vingi vya hatari, huwezi kuvizungumza kusema. Ndo vile nakupenda sana, ndo maana napambana, riski iwe juu iwe chini, ni vile siwezi kudanganya, riski kwako pana, iwe juu baby iwe chini, napokupa kidogo kitunze, usikipuuze. Yaga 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 yaga, nipatapo kingi basi jifunze, ukitunze siku nyingine fagaragaraga. Oja nahangaika kukutafutia, usiniache, usiniache, nahangaika kukutafutia, usiniache.
Shangazi ametoka. Monica. Monica, siku zote waungwana huanza na salamu, ila sio mbaya. Mimi naomba niwe mkweli kwako, kwa sababu mficha malazi kifo humuumbua. Mimi hapa sijamfuata shangazi Monica, nimekufuata wewe. Na dhumuni la kuja hapa nilihisi kabisa itakuwa njia rahisi sana mimi nawe kuonana. Nimekumisi sana binamu. Nimemisi ile michezo tulikuwa tunacheza zamani.
Aberi, naomba ukome. Mimi ni mke wa mtu kwa sasa. Hayo mambo tuliyofanya ni zamani, ni utoto. Naomba ukome.
Monica.
Unasemaje?
Monica, kuwa mke wa mtu haimaanishi kwamba nisikupende au kuolewa ndio ikawa mwisho wa kupendwa. Hapana.
Ya mtu uliwa na mtu, chuma peke yake ndio uliwa na kutu. Alafu kingine kumbuka kwamba sisi wote ni wa Mungu, hakuna mtu wa mtu. Nimekumisi sana binamu.
Nimeshakwambia unikome, mimi ni mke wa mtu. Sijui unanielewa? Hayo mambo unayozungumzia wewe ni ya utotoni, sio sasa. Naomba ujishikilie.
Sio kwamba sikuelewi, hapana. Ila kuna vitu ambavyo ulinipa zamani ambavyo nimezunguluka, hakuna mtu mwingine alinipa zaidi yako. Ndio vinafanya mimi nakumisi. Naomba unipe nafasi hata kidogo binamu. Nimekumisi sana na kuomba.
Jishikilie. Kwa sasa wewe sio type zangu. Nampenda sana mume wangu, afu usinichanganye. Endelea na maisha yako.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. Waweza kuona buruda mwanzoni, mbele ukazima paa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. No, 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 no. No, no time. No time. No, no muda, muda, muda. No, no time. No, no, no time. Ah, muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa, umenikosesha taswira ya usoni taa.
Mwanangu,
Muda wewe, kwani wapi unakaa? No, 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 no. No, no time. No time. No, no muda, muda, muda. No, no time. No.
tangu lini umeanza kunywa pombe? Mwanangu, naongea na wewe. Tangu lini umeanza kunywa pombe?
Mama, dunia imenitenga mama, sijui pa kuanzia wala pa kuishia mama. Karibu kae.
Toka nimekuzaa mwanangu mpaka umefika umri huo, hujawahi kunywa pombe?
Kaa sasa nikwambie.
Kwa raha ipi nikae wakati unakunywa pombe? Toka nimekuzaa mwanangu, hujawahi kunywa pombe?
Ni sawa. Unajua kwani mimi mama nimekosea wapi? Wapi nimekosea? Nimefanya vitu vingi sana. Nimehangaika usiku na mchana kuitengeneza furaha yangu ya leo.
Furaha yako ya kunywa pombe?
Hiyo ndio furaha yangu. Nataka furaha ipi zaidi ya hiyo? Najua mama hujui kitu. Kuna vitu vingine hauvioni mbele, unaviona hapa karibu tu. Sasa kaa chini nikwambie. Nikwambie kwa nini nakunywa. Kaa sasa.
Boni mwanangu, mahusiano? Ina maana umeanzisha mahusiano na mwingine? Na wewe unasema unakuja naye yuko wapi?
Ma, hii dunia watu wanaishi kwa ubaguzi, watu wanaishi kwa furaha zao wenyewe katika mioyo yao. Nimekutana na Gift leo. Alichoniambia mama, Gift hataki tena kuniona. Alafu sasa isitoshe mama, Gift amesahau kila kitu ambacho alichokuahidi wewe. Sawa. Mama, amka. Bado mimi mwanao sijamaliza kuongea. Si nataka niongee? Sasa hapo mimi furaha yangu iko wapi? Kama sio hii. Hii ndio furaha yangu. Nimefanya vitu vingi mama, unalijua hilo, ili kutengeneza furaha yangu ya kesho au furaha yangu ya leo, lakini bado nimeumbulia maumivu, bado naumbulia patupu. Nitakuwa mgeni wa nani sasa? Nitakuwa mgeni wa nani katika hii dunia? Na unajua fika kama kuna mwanamke yeyote ambaye anaweza kumpenda duniani kama Gift. Leo hii sana nitaki kama kuchukua maisha yake huyo kaondoka. Maisha ma tena sema muda wake nimeuchezea. Nasema hivyo eti muda wetu umeisha. Mama, ma, amka basi. Ma, mama, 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 ma, ma, ma. Mama, mama.
Sema no, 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 no. No, no time. No time. No, muda, muda, muda. No, no time. No, no, no time. Ah, muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa, umenikosesha taswira ya usoni da. Muda wewe, kwani wapi unakaa? No, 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 no. No, no time. No time. No, muda, muda, muda. No, no time. No.
Beni, Toka nikutane na wewe umekuwa mwanaume wa kipekee sana kwangu. Umenionyesha upendo wa dhati. Nakupenda sana Beni. Na yule mwanaume tulienda kukutana naye ni kweli alikuwa mwanaume wangu, lakini kipindi kile sio kwa sasa. Aliondoka akaenda mbali na mimi bila hata kujua chochote ameendeleaje, bila hata kunijulia hali. Nilikula kiapo kikubwa sana mbele ya mama yake na kusema kwamba sitomwacha, lakini kwa yale yote aliyonifanyia sitokuwa naye tena. Nimekuchagua wewe. Beni, naongea na wewe. Please, nijibu hata kidogo tu.
Gift. Gift. Muonekano wako ni sawa na jina lako. Na ni kweli mwanaume yoyote akikupata wewe anakuwa amepata zawadi sawa na jina lako. Kwenye hii dunia hakuna kitu kinauma kama mapenzi. Bora uumizwe na kitu chochote kile. Mimi nina kitu kimoja tu cha kukushauri. Mtafute yule jamaa na umwombe msamaha. Na kama ana nia kweli ya kukuoa, basi akuoe. Kwa sasa mimi sina huo mpango. Songe. Kama leo umeweza kumkana kwa sababu yangu, basi kesho akija mwanaume mwenye uwezo kuliko mimi, atanikana pia. Natoka. Nikirudi nisikute hata harufu ya nywele yako.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. Waweza kuona buruda mwanzoni, mbele ukazima paa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. No, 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 no. No, no time. No time. No, muda, muda, muda. No, no time. No, no, no time. Ah, muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa, umenikosesha taswira ya
Tasha,
Nakusikiliza, mbona unajingatangata sana eh?
Samahani, bora tu tulivyokutana.
Unajua unakera. Zungumza kilichokufanya umenisimamisha hapa njiani.
Naomba kanitie boni nizungumze naye.
Hivi wewe una hata aibu eh? Kumbe una haya wewe. Hivi una roho ya kikatili, roho ya kinyama. Hivi unajua ni mshenzi kiasi ambacho siwezi kabisa kuamini. Hivi una kumfanyia Boni hivyo? Ha? Una roho ya kikatili namna hiyo.
Naelewa Tasha, una haki ya kunijibu haya yote, lakini nakuomba sana kanitie tu nizungumze naye, maana nampigia simu zangu hashiki, namtumia SMS ajibu.
So unataka nikakuitie Boni kama nani? Mimi nimekuwa kibaraka wako au mtumwa wako?
Naelewa Tasha unavyonifikiria, lakini nakuomba sana kwa hilo.
Unapajua unapokaa ama hupajui?
Ni sawa, napajua, na ndio maana nikakuomba wewe unisaidie kwa hilo.
Unaniomba mimi kama nani? Wewe si unajua unapoishi? Mfuate. Mfuate. Yaani mamangu nakupigia makofi. Yaani wewe sijui ni mwanamke wa aina gani?
Tafadhali Tasha, huwezi elewa kilichotokea. Nakuomba tu kanitie.
Siwezi kuelewa kwa sababu sina akili timamu. Sikiliza nikwambie binti. Mamake Boni amekufa kwa ajili yako. Unachishtuka hapo nini? Unajifanya uelewe kitu chochote kile yani. Yaani wewe nje unajivisha ngozi ya kondoo lakini ndani kumbe chui. Mpuzi wewe. Afu kwanza na haraka zangu. Ukimtaka Boni mfuate huko kwake. Mtakavyomalizana mtajua wenyewe. Sawa.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. Waweza kuona buruda mwanzoni, mbele ukazima paa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. No, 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 no. No, no time. No time. No, no muda, muda, muda. No, no time. No, no, no time. Ah, muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa. Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa
Shikamoo mama.
Zawa kwako akusalimie. Hivi shikamoo yako inanisaidia nini mimi wewe? Yaani umeshindwa kukaa ndani ukajitathmini ili upate mtoto, unakuja unaniamkia. Huo muda nilioamkiwa mimi kama ni kujaza fuso 10 za shikamoo zingeshajaa. Nisikilize Monica. Sina muda wa kupoteza. Nataka nikuulize Monica, nimekupa muda wa mwezi mmoja. Sasa nimeshapunguza. Nakupa wiki hii moja. Je, nilivyoondoka kwako kwa mara ya mwisho ushatema mate?
Hapana.
Unatapika?
Hapana mama.
Kwa hiyo huna dalili ya ujauzito, si ndio? Unataka kutoa maelezo gani sasa?
Mama, sio kwamba napenda hii hali. Tunakesha kumuomba Mungu mama.
Nini?
Bado mama, tunaendelea na maombi mamangu.
Tunaendelea na nani? Neno tunaendelea sitaki kulisikia. Sema ni mimi. Yaani wewe mwanangu hausiki hapo. Aidan ulishamwona na kasoro gani? Swala la tunaendelea liwe ni mwanzo na mwisho, ukome. Tena koma. Sitaki mwezi, sitaki wiki. Miaka 5 ulioishi kwenye ndoa na mwanangu inatosha Monica. Yaani inatosha. Kilichobaki hapa kwa sasa hivi nakuambia jiandae. Jiandae kukicheza kigoma cha Uruguay. Sina muda wa kupoteza.
Mama, nitajitahidi mama wangu, nazidi kumuomba Mungu. Mi pia napenda kuwa na mtoto mama, sipendi kuwa na hii hali.
Yajayo yanafurahisha mbwa wewe.
Mama, usinifanyie hivyo mama, sipendi hii hali mama, napenda kuwa na mtoto.
Nini? Ndio nishamaliza. Tena ishia hapo hapo. Tena ukome kuniita mama. Sio mamako mimi. Sio mamako. We vipi? Yaani unashindwa kutafakari mama, sijakuzaa mbwa wewe. Sijakuzaa Monica.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na
Tasha mwanangu, karibu sana.
Asante sana mama, nimeenjoy kukuona.
Nimefurahi pia tena zaidi ya sana.
Niambie kipenzi changu.
Sikiliza mwanangu, hapa nimekuita kwa lengo moja tu, na kama utafanikiwa mwanangu, nitakupa zawadi kubwa sana. Sijui unanielewa?
Yeah, na hujai kuniangusha mama.
Mimi bwana, ile ndoa ya Aida ni sikuipenda toka awali. Nilishampanga mwanangu akuoe wewe, lakini Aida ni akanikatalia katu katu. Nikamwambia sasa, haya, nakupa uhuru uchague chaguo la moyo wako. Akaenda akaniletea yule kisebengo, ndoa ikaingia dosari mpaka sasa hivi mwaka wa 5 huu, hakuna mimba ya kuingia, hakuna mimba ya kutoka. Nimekopa mikopo ya watu nikaicheza shughuli ya mwanangu ili mradi nimfurahishe, lakini mwisho wa siku ndo kama haya. Mwanangu, umetoka Arusha kwa lengo hili
moja tu.
Sitaki uniangushe.
Okay. Nimekuelewa mama, lakini mwanao unamfahamu vizuri alipomkaidi.
Wewe kwa nini asikuelewe? Nataka mwanangu uingie pale ndani kwa matashtiti yote, katumie uzuri wako, kamshawishi unavyojua kumshawishi, na nataka ukiingia pale ndani mwanangu kawe mke bora.
Nakufahamu mamangu vizuri, haujai kuniangusha kwenye ahadi zako kabisa yani. Sema mwanao nilikuwa nampenda toka muda mrefu, ila akashindwa kunielewa. Lakini umenipa nafasi nyingine na kuahidi nitaitumia vizuri.
Yote hayo nayafanya, nina hamu ya kuitwa bibi hivi nilivyo na nguvu zangu. Sitaki kuja kulea kijukuu nikiwa nimeshazeeka. Mwisho wa siku nitakuja kuvipiga vitoto, kumbe ni uzee unaonisumbua. Nataka hivi hivi mapema na nguvu zangu. Kwa hiyo mwanangu, sina muda wa kupoteza hapa.
Mimi mama nimekuelewa na wala siwezi kukuangusha. Na imani hata na yeye anaweza kafurahi japo ndio unamjua jinsi alivyo.
Kwa nini asifurahi? Atafurahi, lakini wewe utakapoingia pale na kuanza vishawishi vyako, kamfanye akili yake, fikra zake asimfikirie Monica, akakufikiria wewe tu. Na ndio maana nimekuita kwa kazi maalum. Najua hutoniangusha. Yaani mtu unamvamia kama vile tunaenda kupiga mahesabu ya bajeti.
Wow. Na imani ataenjoy kuniona, lakini sijui.
Ah, usiweke lakini. Sema tunaenda kufaulu mtihani.
Sadakta.
Hey, ukimpa taarifa tunaweza tusimkute pale.
Mama wewe.
Ah, we usimtanie wewe.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa waweza.